Timu ambayo mlikuwa mnaibeza ni timu bora sana. Timu ambayo mlikuwa mnaizungumza vibaya ni timu bora sana. Yanga ni zaidi ya timu kwenye hii ardhi ya Tanzania, ni zaidi ya timu kwenye hii ardhi ya Tanzania. Ilikuwa ni swala tu dogo la fitness na tuliwaeleza, lakini mlikuwa kama hamuelewi hivi kwamba fitness iliyokuwa imepotea kwa wachezaji wetu, kulikuwa na kila uhalali wa Miguel Gamondi kuondolewa kwenye timu, kulikuwa na kila uhalali. Yaani sijui mnaelewa bwana, kuna mtu nimemisi sana. Unajua kama sina raha hivi. Hivyo unioni kama sina raha? Mshairi ambaye anaenda Kenya,
Kesho insha Allah safari kubwa ya Kenya baada ya ushindi sasa.
mshairi wa taifa.
Yani kesho naandaa vyakula vyangu vinne. Nikiwa kwenye kuelekea Kenya na kula ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Naam, niambie kuna habari gani?
Habari iliyopo hapa kwanza, wananchi tunataka tuburudike na shairi tamu kabisa la chuma nne.
Ewa. Do. Wananchi, mpo tayari? Hapa isikie Yanga hiyo au sio? Limepigwa mpira utawala chini ya Mjerumani.
Yanga hiyo,
Limepigwa mpira utawala chini ya Mjerumani.
Yanga hiyo,
Umewakanda wa jela jela Tanzania prisoni.
Yanga hiyo,
Wamekula nne bila kwa watoto wa Jangwani.
Yanga hiyo,
Kumbe hii ndiyo Yanga ya gusa chia twende.
twende kwao.
Wamepoa vipi?
Kumbe
Kumbe hii ndiyo Yanga ya gusa chia.
twende kwao.
Pira la Ujerumani chini ya Sead Ramović.
Ramovichi,
Ushindi kwetu Jangwani tunatamba wananchi.
wananchi
Makoloni yenu neni na makombe hatuachi.
hatuachi.
Kama wewe mwananchi piga kelele. Waue.
Sasa hapa ndo burudani sasa, na pamechangamka. Timu ulioiona leo, golini amekaa Msheli, sio Diarra. Fulubeki ya kulia amecheza Kibwana Shomari, sio yao kwa sio Tola. Fulubeki ya kushoto amecheza Kiba. Gari ile bwana, gari la mabingwa, tupande kidogo kwa juu. Gari la mabingwa, gari la mabingwa, tupande kidogo kwa juu. Fulubeki ya kushoto imecheza Kibabage, wala hakuwa bwana mkubwa ambaye mara zote mmemuona fullback yetu ya kushoto kutoka Kongomani. Lakini ndani kwenye midfield leo hukumuona Duke Abuya, kaja kuingia baadaye. Hiyo ni rotation ambayo mwalimu Sead Ramović ameifanya. Mnatakiwa muheshimu hicho kitu kwa sababu tuna mechi nyingi ndani ya huu mwezi wa 12 mpaka kuitafuta Januari. Hapa tuna mechi, tunaondoka tunaenda Dodoma ndani ya siku mbili tatu, lakini baada ya game ya Dodoma tutarudi tena Dar es Salaam kuja kucheza na TP Englebert Mazembe. Wallahi wa billahi, kauli ya rais wao tumeisikia, bado uongozi wetu haujatoa tamko. Na sisi kama baadhi ya mashabiki ambao tulienda kuwawakilisha wenzetu, tuliokosewa ni wanayanga wote, si unatuelewa vizuri? Na sisi hatuna ugomvi na Kongo, kwanza waelewe, sisi tuna ugomvi na TP Englebert Mazembe.
Acha basi.
Naomba tuelewane kwenye hii lugha.
Nakusikia baba.
Hatuna ugomvi na taifa la Kongo kwa sababu tunaamini kuna wanayanga ambao ni Wakongomani.
Ndio.
Wapo, ni wenzetu kabisa, na wao wameumia na zile vurugu. Sisi tuna ugomvi na TP Englebert Mazembe. Tunacheza ligi, akili yetu yote iko tarehe 3 mwezi wa kwanza. Karibuni. Yani mje.
Asante kaka.
Mlioyafanya mnayajua, mje. Sisi tumenyanyasika, tumekausha.
Ndio, muda mrefu.
Godi, waambie uliibiwa viatu baba zako pendwa.
Yani ya viatu vishaenda, ishanunua vingine.
Baba zako pendwa.
Lakini shehe, taarifa ziwafikie. Tuna mechi na Dodoma Jiji, tutaondoka tarehe 24 tunaenda kula Christmas Dodoma.
Ndio.
Kama club wametangaza safari ya mabasi yote ataanzia pale makao makuu, lakini timu yetu wananchi imerudi haijarudi?
Imerudi.
Timu yetu tamu sio tamu? Jiandaeni kukutana na Yanga, kila mtu itamhukumu. Umaru tayari.